Aware of men. Jihadhari na wanadamu. Jihadhari na wanadamu. When I'm talking about men, I'm referring to all mankind. This is men, women, anyone can be used of the enemy, sometimes even children. Na kwa hivyo when I am talking about be aware of men, ninaongea juu ya mankind, wanadamu wote. Ningependa kusema hivi, a lot of attention has been given to the devil. And we have been taught about spiritual warfare, how to fight the devil. And there is a lot of attention and focus to the devil and his works. And this is important. Lakini Biblia inaniambia kwamba a righteous man avoids all extremes. Kwa hivyo Paul alimwambia Timothy that you study so that you are balanced in the word of truth. Na kwa hivyo ni vizuri kuelewa ukweli so that tunapo focus macho yetu na shetani na kazi zile ambazo huwa anafanya, ni vizuri tujue ya kwamba there are channels ambazo shetani hutumia kuleta uchungu na mateso katika maisha ya wanadamu. And one of the main channels ambayo shetani hutumia, because he is a spirit, anatumia channel ya wanadamu. Hebu fikiria hivi, kama vile mimi nimeona, nimekutana na watu wengi ambao wamepitia katika uchungu na shida, wanaokuambia shetani ameharibu maisha yangu. Lakini sijui kama umeshawahi kuwauliza hata mmoja ambaye alikutana na shetani. Wengi wao na kila mmoja wetu hatujawahi kumuona shetani, kwa sababu shetani ni roho, na hii roho huingia ndani ya watu, alafu ikiingia ndani ya watu inaleta mateso na uchungu kwa wanadamu. I am not ignorant ya kwamba kuna maroho ambayo yanaweza kuingia kwako directly na yakuletea uchungu wewe binafsi. Lakini pia ninajua ya kwamba strategy kubwa ya shetani, hata wakati wewe umemkataa na umefunga milango, anaweza jaribu kutumia watu wengine ili alete uchungu na mateso katika maisha yako. Na kwa hivyo siku ya leo Mungu amenipa nafasi niweze kukuletea ujumbe ya kwamba be aware of men. Ninaposema be aware of men, sina intention ya kufanya uchukie wanadamu. Hapana, love all men. But be aware that men can be used of the enemy to bring pain and heartache to your life. Shetani anaweza kuwatumia wanadamu akaweza kuleta mateso na shida katika maisha yako. Daudi katika kitabu cha Zaburi 140 mstari wa kwanza na wa pili alimuomba Mungu aweze kumuokoa na watu wabaya. In Psalms 140 verse 1, the Bible says, "Rescue me, O Lord, from evil men. Protect me from men of violence, who devise evil plans in their hearts and stir up war every day." So the reason I am teaching this message today is so that we can be able to make that prayer that, oh God, deliver me from evil men. Deliver me from wicked men who devise evil plans. Watu waovu ambao hupanga mambo mabaya na wanawatekeleza. In the New Testament, in the book of 2 Thessalonians, chapter 3 and verse 2, Paul was a powerful apostle. He was anointed of God. But in the book of 2 Thessalonians, chapter 3 and verse 2, Paul anasema ya kwamba, and pray That we may be delivered from wicked and evil men, for not everyone has faith. Huyu ni Paul na ni mtumishi mkubwa wa Bwana, lakini anasema si mtuombee that we are going to be delivered from evil men. Brethren, don't be ignorant that there are evil men out there who are used of the enemy. And we need to tell God, deliver me from evil men, from wicked men, because shetani ni roho na anatumia watu. In fact, Paul went ahead and in the book of 2 Timothy chapter 4 and verse 14, he mentioned one of the men that caused him a lot of harm and trouble. In 2 Timothy chapter 4 and verse 14, Paul anamwambia Timothy that Alexander the metalworker did me a great deal of harm. The Lord will repay him for what he has done. Paul hata anaendelea kuquote, anasema hata kuna mmoja anaitwa Alexander. He was a metalworker and he really did a great of harm to me. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba Paul met with evil and wicked people and they caused harm in his life. And that is why here today I come to tell you, be aware of men so that God is going to help you because you are not naive. You know, the Bible says, my people perish because of lack of knowledge. When you are naive in this life, ya kwamba wewe haujui. Paul anasema ya kwamba we are not unaware of the schemes of the devil. Lazima ujue ya kwamba njia zile shetani hutumia kuleta uchungu na mateso katika maisha ya watu, anatumia watu. Hawa ni watu aina gani ambao huwa wanatumiwa na shetani? The Bible says in Ephesians chapter 2 verse 1 and verse 2, when men rebel against God, they are controlled by principalities. The Bible says, as for you, you are dead in your transgressions and sins, in which you used to live when you followed the ways of this world and of the ruler of the kingdom of the air, the spirit who is now at work in those who are disobedient. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba the ruler of the kingdom of the air, mfalme wa angani, the spirit who is now at work in those who are disobedient. So when men disobey and rebel against God, they are controlled by powers of darkness. They are controlled by principalities. And when men are controlled by the devil, they can only do what the devil desires. And the work of the devil is to steal, to kill, and to destroy. Kwa hivyo watatumiwa na shetani kwa sababu mkuu wa anga, when we talk against ya kwamba we don't wrestle against flesh and blood, but we wrestle against powers and principalities. Those powers and principalities, they work through the lives of those who disobey God and rebel against God and His word. And they can do a lot of harm. They can do a lot of destruction. I know there is someone who is watching me right now, and your life is in pain. And this pain was not caused directly by the devil. He used someone to cause pain, to harm, to destroy your life. And that is why we must be aware of men. In fact, when I was preparing this message, I was quickened by the word of our Lord Jesus Christ in the book of Matthew chapter 10 and verse 17. If you read Matthew 10 and verse 17, just that one scripture, the Bible says, be on your guard against men. They will hand you over to the local councils and flog you In their synagogue. These are the word of our Lord Jesus Christ. And he is telling his disciples, and anawaambia, be on your guard against men. Other version inasema ya kwamba be aware. Be warned. Jesus did not only warn people against the devil. Yes, he said that your enemy, the devil, is like a roaring lion looking for whom to devour. But the Bible says Jesus warned his disciples, and he told them, be warned that men are going to be used of the devil. In fact, in the death of our Lord Jesus Christ and in his suffering, we don't see the devil anywhere. We see men causing harm and suffering in the life of our Lord Jesus Christ. And so, we must be aware of men who can be used of the enemy. The Bible tells you they are men who are controlled by the spirit of the ruler of the air. Because spirits control men. If you rebel against the Spirit of God, you'll be controlled by the spirit of darkness. And that is why the Bible says that test every spirit, because not every spirit comes from God. Lazima ujaribu kila roho, kwa sababu sio kila roho inatoka kwa Mungu. Kuna maroho inajificha ndani ya watu, na haya maroho usipoyapambanua yanaweza kufanya maisha yako ukapitia katika uchungu. Sisemi uishi na uoga na watu, kwa sababu hauwezi kutoroka dunia hii, lakini nimekuja nikutahadharishe ya kwamba lazima uchukue tahadhari juu ya wanadamu ambao adui anaweza kuwatumia kuleta mateso na uchungu katika maisha yako, mpaka ukasikia maisha haya hayana ladha, katika jina la Yesu Kristo. Ningetaka tuweze kujua ya kwamba na kujifundisha kutoka kwa neno la Mungu. Kama vile nimesema ya kwamba wakati watu wanasema, oh, shetani ameharibu maisha yangu, hebu muulize, mlikutana na shetani wapi? Hajaona shetani, kile amekutana nacho ni wanadamu waliotumika kuharibu na kuleta uchungu katika maisha ya yule mtu. Tuko na mifano mingi katika Biblia ambayo shetani aliingia katika maisha ya wanadamu. Tukianza na Judas in the book of Luke chapter 22 and verse 3. Tunaona ya kwamba shetani aliingia ndani ya Judas, mtu ambaye alikula na yeye. The Bible says, then Satan entered Judas, called Iscariot, one of the 12. Hapo ndiyo masaibu ya Yesu yalianzia, ya kuteswa na baadaye kusulubishwa msalabani, kwa sababu kunaye mmoja aliyekuwa katikati ya wale 12. In fact, maandiko yanaandika mateso ya Yesu Kristo anaposema, rafiki yangu, rafiki yangu niliyekula pamoja na yeye. Judas ni mmoja wa ambaye angetumbukiza mkate. Unajua katika tradition ya wakati ule watu wangewekewa sahani moja chakula na wanashiriki wote pamoja. Mtu ambaye alikula pamoja na yeye ndiye aliyetumika kumsaliti. Na ndipo anasema ya kwamba test every spirit. Yesu ndio alijua Judas atatumika, kwa sababu lazima ingefanyika hivyo. Lakini kuna mateso ambayo tunaweza kuyapitia, lakini Mungu angetuokoa kama tungekuwa aware, kama tungekuwa sensitive. Ha? Unaingiza mtu mpaka bedroom yako, anajua kila kitu juu ya maisha yako, na hujawahi kudiscern ya kwamba mtu huyu hana the right spirit. Ili umpende Lakini uweke mipaka katika maisha yako, kwa sababu vile unavyofungua maisha yako hivyo ndivyo atakavyoleta uchungu katika maisha yako. May God have mercy upon us. Watu wengine ambao tunaona katika Biblia waliingiwa na shetani ni watu kama Saul. Saul aliingiwa na an evil spirit na alitaka kumuua Daudi. Shetani hutumia watu. Mtu mwingine ambaye aliingiwa na shetani anaitwa Peter. In the book of Matthew chapter 16 verse 22 and verse 23. And this is a good one. The Bible says Peter took him aside, that is Jesus, and began to rebuke him. "Never, Lord," he said, "this shall never happen to you." Jesus turned and said to Peter, "Get behind me, Satan. You are a stumbling block to me. You do not have in mind the things of God, but the things of men." Petro aliingiwa na shetani mpaka wakati Yesu alimwangalia, aliona shetani na akamwambia, "Get behind me, Satan." When I'm talking about being aware of men, there are people who come into your life and they may prevent you from paying the cost that you are supposed to pay for you to become all that God wanted you to be. Kama Petero alikuwa anamwambia Yesu, hapana, wewe hautakufa. Na unajua Yesu alikuja ndio afe msalabani. Hata wakati aliona dhiki, akaomba Mungu akamwambia, Baba, kama sio mapenzi yako, ondoa kikombe hiki. Kikombe hakikuondolewa. Hata wakati wana wa Zebedayo walikuja wakamwambia, tunataka mmoja wetu akae kulia, mwingine kushoto. Aliuliza, mnataka viti? Gharama mtaweza? Sasa Petero ndiye huyu anakuja, anazuilia Yesu kulipa gharama. Yeye hafanyi hivyo kwa ubaya, anafanya hivyo kwa sababu anapenda Yesu. Lakini hata watu wanaokupenda wanaweza kuwa kizuizi kwako kutimiza mapenzi ya Bwana, sio kwa ubaya, lakini wanafanya hivyo kwa upendo. Wakati mwingine tuseme niko pale nyumbani and I am fasting, na pengine ninafanya ile partial fasting, pengine nimedecide I'll be taking some vegetables. Mimi huwa naona my wife nikimwambia niwekee boga, anauliza na niongeze tu viazi. Ha? Alafu ile sahani ataniletea nikiangalia, ninaona ameniweka katika majaribu kabisa. Amefanya nishibe, nikose kulipa gharama. Hafanyi hivyo kwa ubaya, anafanya hivyo kwa upendo. Lakini if you are not aware, anaweza kunizuilia nilipe gharama inayotakikana ndiyo dhabihu yangu iweze kukubalika. Na kuna watu wengi ambao hii ndio ilifanya Abraham, sidhani kama aliuliza Sara wakati aliambiwa enda toa Isaac, because mama Sarai angemfuata Ibrahim akipiga duru, woi, ni athiĩ gũthĩnja mwana, ameenda kuchinja mtoto, angemfuata na tutiri ũngĩ na hatuna mwingine, huyo muthuri ni mogoroki, huyu mzee ni wazimu. Mama angepiga duru. So Biblia inasema Abraham aliamka mapema akamwambia Isaka, twende, kwa sababu wanadamu wanaweza kukuzuilia ukalipa gharama. Mimi nakumbuka wakati nilikuwa ninawacha kazi, marafiki wangu wa karibu ndio walikuwa wananiambia, Kimani, kaĩ ũtangĩtungatĩra Ngai ũkĩrutaga wĩra, si utumikie Mungu ukifanya kazi, unaenda wapi? I know one of my close friends ambaye aliniambia, ukiwacha kazi mimi hatutakuwa pamoja na wewe tena. Wanafanya hivyo kwa sababu wanaona nikiwacha kazi naenda kuteseka, lakini hawajui ya kwamba njia ya hatima yangu, Njia ya kusudi la Mungu kwa ajili ya maisha yangu iko katika yale mateso. I remember hata baadaye nilipoacha kazi na nikawa sina mahali pa kukaa, nakaa na watoto wa mitaa mahali pale Ziwani Nairobi. Watu wengine wangekuja wananiambia, Kimani, tukutoe hapa tukulipie kanyumba hata kama ni single room. Wanasema hivyo kwa huruma, lakini nikisikiza ndani yangu ninasikia wakati wa Mungu wa kutoka katika hali hii haujafika. These are people who are sympathizing with my condition, but it is not God's time niondoke mahali pale. So you must be aware of men, even men who love you. Watu wanaokupenda wanaweza zuilia ukalipa gharama. Oh my God. Nakumbuka wakati nimepatia na hii testimony, nienda Dubai kununua gari, tumeuza gari yetu moja. Nikiwa pale Mungu akaniambia usinunue gari. Niliporudi hapa Kenya, Mungu akaniambia hiyo pesa toa yote inunue kiwanja ya kanisa. My brother moja alisema, Kimani tutue kuria agateithikira. Huyu brother yetu aliwacha kazi. Sasa tulikuwa tunafikiria ameanza kusaidika. Sasa ile gari alikuwa naye tena tunasikia amepatiana. Kwa hivyo kama ni kumaanisha kwamba hata kama yeye mwenyewe ningemuuliza angenirebuke. Vile Peter alirebuke Yesu, angenikemea. Sasa unatoa gari na ndio Mungu ameanza kukubariki. Si ni Mungu amekusaidia sasa, wewe utatokea wapi? Lakini ndani yangu nilikuwa nimesikia sauti ya Bwana ikiniambia sio wakati wa gari. Seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things they shall be added unto you. Kuna watu wamefanyika bure. And my message today is connected with divine purpose. Because where there is purpose, there is opposition. Where there is divine purpose, there is hostility. Utapingwa na watu hata wa nyumba yako, kama Joseph. Ndugu zake ndio walisema tumuue, tumtupe kwa shimo. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya purpose ya Mungu, ya kwamba yeye ndiye atakuwa mkubwa, ilhali kimwili yeye ndiye mdogo. Na kwa hivyo siku ya leo, if you are going to pursue your divine purpose, you must be aware of men. Daudi alitaka kuuawa na Saul. Kwa sababu gani? Where there is purpose, there is opposition. Where there is purpose, there is hostility. Hata watu walio karibu na wewe wanaweza kukugeuka, wanaweza kukupinga, wanaweza hata kupanga wakuue, wakuondoe. Na kile kinafanya wakuondoe ni kwa sababu ya kusudi la Mungu. You must be aware of men. Ninaongea kama mmoja. Nakumbuka wakati mmoja nilipewa sumu, nikalala hospitali ya Aga Khan siku 3. Na hii haikufanywa na mapepo, hata kama ni mapepo ilitumia watu. So you must be aware against men, kwa sababu wanadamu watatumiwa kuangamiza hatima yako, watatumiwa kukumaliza, watatumiwa kukuzuilia. Wengine ni watu wa karibu, wengine ni watu wa nyumba yako, wengine ni marafiki. Sasa hata unapotembea na wao lazima uwe aware, be aware of men. They can be used of the enemy to hinder your destiny. Na nimesema sio wale tu wanaokuchukia, hata wale wanaokupenda. Ukiwaambia unataka kufunga 40, wengine watakudiscourage, watakwambia sio lazima. Yesu alifunga 40 kwa ajili yako. Watageuza hata injili. Petro alimwambia Yesu, no Lord, this should not happen to you. You should not die on the cross. Lakini Yesu alipomwangalia Petro, alimwambia, get behind me Satan.
Kwa sababu wewe ni adui wa mapenzi ya Mungu. Yesu alijua. Mpendwa, ningetaka nikuambia kwamba hata watu wale ambao wako karibu na wewe, they may have good intentions. Najua kuna watu wengine ungekuwa umetoa sacrifice kwa Mungu, lakini the minute you confided to men, they discouraged you. Wakakwambia haiwezekani, hiyo ni ngumu. Ha? Na kwa hivyo mambo mengine hata kuenda ukitangaza vile unataka kufanyia Mungu, sometimes it is a big challenge. Kwa sababu kama mtu hajasikia Mungu vile umemsikia, atakuvunja moyo. Atakwambia hiyo haiwezekani, hiyo sio Mungu. Lakini wewe mwenyewe lazima ujifundishe kujua mapenzi ya Mungu, kwa sababu shetani ni adui wa mapenzi ya Mungu. May God have mercy upon us in the mighty name of Jesus. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba tunajifundisha ya kwamba shetani anaweza kutumia wanadamu, na sio kwamba anaweza, huwa anawatumia kwa njia kubwa, apinge mapenzi ya Mungu, alete uharibifu katika maisha ya wanadamu. And that is why we cry to God today, oh God, deliver us from evil and wicked men in the mighty name of Jesus. Nakumbuka rafiki yangu mmoja nilimsimamia hata harusi yake, baadaye akaenda katika mataifa ya nje. Lakini yule rafiki yangu alikuwa ananiambia kila wakati, Kimani hoera undigithukanie na andũ oru. Alikuwa ananiambia, Kimani niombee, nitenganishe na watu wabaya. Sijui kwa nini mimi huwa nafuatwa na watu wabaya. Mimi sikuwa namuelewa, lakini baadaye nilikuja kumuelewa. The sad story ni ya kwamba alipoenda katika taifa ya nje, rafiki yake alimnyang'anya mke wake wa ndoa. A close friend took his wife. Unaweza kufuatwa na watu wabaya, na shetani anaweza tumia watu wabaya wafuate maisha yako mpaka waangamize your destiny. Na Daudi ndio akajua haya. Paul akawa anajua haya, akasema, woi, mtuombee tuokolewe na watu wabaya, kwa sababu sio watu wote walio na imani, sio watu wote wanaogopa Mungu, sio watu wote wanakupenda, hata kama wako na maneno kama mafuta katika vinywa vyao. May God deliver you in the mighty name of Jesus from evil and wicked men who can be used of the enemy to cut short your destiny, to hinder your divine purpose. In the mighty name of Jesus, may God arise. Let the enemies of his purposes be scattered in the mighty name of Jesus, even in our nation. Natangaza katika taifa hili waovu ambao wamepinga makusudi ya Bwana kwa sababu wako na uwezo. Natangaza the judgment of God will come upon them, and they are not going to stop the purposes of God. They are not going to stop the agenda of God. Kenya is a nation of destiny. Kenya is a nation of divine purpose. In the mighty name of Jesus, may God arise. The men, the women who have given themselves to be used by the principalities of darkness, I declare their downfall in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Wale wamejipatiana kwa utawala wa nguvu za giza, wapinge, wazuilie makusudi ya Bwana. Ninatangaza hukumu yao imekuja, na Mungu hatazuiliwa atekeleze kusudi lake ambalo amekusudia na kanisa lake na watu Kenya haitazuiliwa, Afrika haitazuilia. Wale wamezuilia Afrika kwa miaka mingi, wameweka Afrika kwa umasikini, kwa magonjwa, wametuondolea utajiri wetu. Hawataweza, hawataweza.